Kusoma kuhusu ulinganifu na pembe tatu. Tukianza kuongea kuhusu ulinganifu. Ulinganifu tunamaanisha nini? Acha tu nifanye mfano ili tusonge haraka haraka. Hapa kuna E na G, kuna na, pa na ma. Hapa tunaambiwa nini? Tunaambiwa hii pembe G na pembe pa zinalingana. Tunaambiwa tena pembe fa na pembe na zinalingana. Alafu tunaambiwa pembe E na pembe ma zinalingana. Basi tutaandika zinalingana kwanza aje? Tutaandika pembe E inalingana na pembe ma. Haya, tutaandika nini tena? Tutaandika pembe pa. Acha tuanze kwa hii, kwa upande huu. Pembe ga inalingana na pembe pa. Alafu pembe fa inalingana na pembe na. Inamaanisha pembe tatu nitaita E, G na F inalingana na pembe tatu Ma, Pa na Na. Inamaanisha nini pia? Inamaanisha urefu wa E, F inalingana na Ma na. Urefu wa E, G inalingana na Ma, Pa. Urefu F, G inalingana na Na, Pa. Haya, tumeongea kuhusu ulinganifu. Acha tusonge mbele. Acha sasa tufanye mfano hata kama haitahusiana na acha niulize tu. Je, hizi zinalingana? Hizi zinalingana. Hiyo ndio swali. Hapa kuna pembe nyingi. Pembe nyingi au inaweza julikana pia kama poligoni kwa Kiswahili. Lakini tuite pembe nyingi sababu hiyo nadhani ndo jina rasmi kwa Kiswahili. Hii ni sentimita 10, sentimita 30, sentimita 10, sentimita 30. Hapa kuna sentimita 20, sentimita 20, sentimita 8, sentimita 8. Kuna L, K, J, M, kuna X, kuna Y au ya, kuna W na kuna Z. Tunauliza hizi zinalingana? Naweza sema ngoja, kuna kitu kimoja. Nyuzi 120, 85, 105, 105, 50, 120, 50, 85. Hizi zinalingana? Ndio. Pembe, hii hata ni pembe nyingi. Kwa hivyo tutasema aje? J, K, L, M inalingana na W, X ya Z zinalingana. Ni kwa nini? Kwa sababu hii upande na hii zinalingana, pembe zinalingana, pembe, kipimo cha pembe inalingana, urefu inalingana, kwa hivyo zinalingana. Hii ndio maana ya ulinganifu. Ni swali rahisi lakini huwa zinakuja kwa mtihani alafu unapata wanafunzi wengi wanakosea. Pata thamani ya X. Na sidhani mara nyingi, sidhani kama watakupa inaitwaje vipimo vya pembe zote. Wanakupa kama pembe moja au pembe kadhaa. 55 A B C ya X Z. Hapa tunaambiwa hapa hii ni 2x ongeza 30. Thamani ya x. Wanataka tupate thamani ya x. Hapa tunajua nini? Kama hizi zinalingana inamaanisha hapa hii ni 65, 55. Alafu ukiongeza hizi zote, alafu ukiongeza hizi zote, alafu ukiongeza hizi zote, kutakuwa na 55 ongeza 65 ongeza 2x ongeza 30 ikupe 180. Itakuwa ni 110 ongeza 2x ongeza 30 kuna sawa na 180. 2x ongeza 140, 180, 2x kuna usawa na 180 toa 140, 2x kuna usawa na 40 gawa na 2 gawa na 2, x kuna usawa na 20. Kwa hivyo x tumeambiwa tupate thamani ya x 20. Na hii pembe ni weke 20 hapa, 2 20 ongeza 30. Itakuwa ni 40 ongeza 30. 70. Haya, hapa tunaambiwa pata thamani ya x na ya y. Au ya, naweza sema ya. Tunaambiwa ja, ka, la, ma inalingana na para na sa, ta. Haya, 91, 86 nyuzi 86, 113, ja, la, ma, ka. Haya, alafu hii ni sentimita 9, sentimita 6. Alafu kuna hii ra, pa, hapa ni pa, ta, sa. 4x toa 3, 5y toa 12. Hii itakuwa rahisi. Hapa tunafaa tu kupata vile ambavyo zinalingana. Ja, ka iko na usawa na pa, ra. Alafu ka, aha. Hii nimeiandika vibaya. Nimeandika hii vibaya.
Para, ngoja kidogo, hapa ni la na hii ni ma. Nitaibadilisha tu hivyo. Aya, inamaanisha nini? Kama ja, ka, la, ma iko na inalingana na hii, inamaanisha tutaenda tu urefu kati ya hapa ni para. Urefu kati ni 4x toa 3. Alafu hapa ni 9. 9 ni 4x toa 3. 4x iko na sawa na 9 ongeza 3. 4x iko na sawa na 12. Gawa na 4, gawa na 4. Inamaanisha x ni 3. Aya, alafu upande huu mwingine kuna nini? Aya, hapa 5 ya aya, kwa hii gani inalingana na hii? ES au saa ni la, pembe la na pembe saa zinalingana. Si ndio? Pembe la ni 113 na hii nyingine ni hii. Aya, 5y kuna usawa na 113 ongeza 12. 5y kuna usawa na 125 gawa 5 gawa 5. Ya iko na usawa na 25. X ni 3, ya ni hiyo. Aya, hapa tutasoma kitu kingine kimoja. Hapa kuna kanuni ya pembe ya tatu. Sio pembe tatu, pembe ya tatu. Tuseme niko na hii pembe inaitwa A B A B C, na kuna hii pembe ingine D E na F. Inamaanisha nini? Hizi zinalingana. Hii na hii zinalingana. Kwa hivyo pembe B inalingana na pembe E, pembe inalingana, pembe B na E, pembe A inalingana na pembe D. Inamaanisha nini? Kama hizi mbili zinalingana, inamaanisha pia pembe cha italingana na pembe F. Hiyo tu, hiyo ndio inafaa kujulikana. Acha tuchore, tufanye mfano mmoja pekee. Kuna A, B, C, 80, 40. Alafu kwa nini nimechoraje? Acha nichore tu ikiwa vivi hivyo tena. Nimechora vibaya kwa mchoro wa kitabu. Inamaanisha nini? Inamaanisha pembe cha inalingana na pembe fa. Tukipata pembe cha, tumepata pia pembe fa. Tukipata pembe fa, tumepata pia pembe cha. Kwa hivyo hapa ni kuna 40 ongeza 80 ongeza pembe cha itatupa 180. 120 ongeza pembe cha itatupa 180. Pembe cha iko na usawa na 180 toa 120. Pembe cha iko na usawa na nyuzi 60. Hii ndio jibu. Kwa hivyo hii ndio kanuni ya pembe ya tatu. Kama pembe mbili zinalingana, inamaanisha hii na hii zinalingana, hii na hii zinalingana, inamaanisha hii na ingine pia zinalingana. Ni sawa. Wacha nimalizie hapo. Asanteni.